Ya vizuri sana, tupo uwanjani hapa D1 kidogo mumbele ba vie Swahili alonda tule na vie wetu wano aba West Brom ya totenda ruga chose lumbakeni jongea Biswahili na Bibembe.
Asante. Tende bembe. Asante.
Tuna kaka, tuna vie wetu hapo wa West Brom anakuja kutembelea timu yetu, timu ya kambi, timu ya nyumbani JH Bilombe. Watu wengi wanamfahamu kwa mambo ya soka, huwa ni mjadili mkubwa sana na huwa analeta rezo za mahana kivile. Kwa hiyo mzee, ungesema neno la kujitambulisha afu tuambie ni nani kiubinafsi.
Basi kwa majina naitwa mzee wa West Bromwich Albion, jina la asili Bikenge Alamsasecha, nikiwa kama mpenzi na mshabiki wa timu ya Bilombe ya asili yake kubwa Bulumba.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Asante, tunafahamu, tunashukuru kwa hilo. Lakini licha ya hayo, tunaamini wewe ni mchambuzi mkuu sana ambao uangalii ushabiki. Panapokosa unasema ndio lile ni kosa, na pale wamenyongea na hapa wanafanya vizuri. Utatuambia kipi jinsi unavyoiona Bilombe kwa sasa?
Ndiyo, nashukuru mtangazaji kwa msimu huu, kadri ninavyoona Bilombe, mmoja wana mapungufu madogo, na ni bahati nzuri huwa wanajikerebisha kadri ligi inavyokuwa inaenda. Licha walianza msimu vibaya kucharazwa aiza droni droni, naona wana mabadiliko kwa siku hizi baada ya kupokea angalau wachezaji wapya wawili, na wanapopata wachezaji wana mabadiliko makubwa. Asante.
Asante sana. Na unaamini wanavyosema kwamba mpira wa sasa hivi bila dawa hamna chochote?
Ndiyo, kila kitu kinawezekana. Tupo katika mazingira ya Kiafrika, dawa zinaweza zikawemo, lakini umaarufu wa kujua soka ndio mkubwa zaidi.
Vizuri sana, shukrani. Naona nimesubiriwa sehemu, lakini tutaendeleza mahojiano yetu siku nyingine.
Nami nashukuru zaidi kwa kupata nafasi kama hiyo. Ni mara yangu ya kwanza tangia nizaliwa. Asante.
West Brom.
Ate moja hiyo.
Ah, sio shida mwanangu.
Vizuri sana.
Nataka kuja sana mahojiano. Aje tu na bora. Nataka sana.